Mimi. Benki ya CRDB imesema inajivunia kutimiza miaka 20 toka kuanzishwa kwake, huku ikiwa imetoa mchango mkubwa katika mageuzi ya uchumi katika sekta mbalimbali hapa nchini, ikiwemo kuhakikisha Watanzania walio wengi wanafikiwa na huduma za kibenki kupitia bidhaa ya Fahari Huduma. Tupate taarifa kamili.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei ameyasema hayo kwa waandishi wa habari wakati anaelezea juu ya mkutano mkuu wa 20 wa mwaka wa benki hiyo unaotarajiwa kufanyika jijini Arusha, ambapo katika mkutano huo bodi ya wakurugenzi imependekeza gawio kwa hisa kwa wanahisa kuwa shilingi 17. Dr. Kimei amesema wakati benki ya CRDB inatimiza miaka 20 toka kuanzishwa kwake, imekuwa kinara katika utoaji wa mikopo kwenye sekta mbalimbali hapa nchini, sekta ambazo ni chachu ya maendeleo, ikiwemo sekta ya kilimo ambayo taasisi nyingi za kifedha imekuwa ikiikimbia, na kutolea mfano shirika la umeme nchini TANESCO ambao wameikopesha jumla ya shilingi bilioni 4 fedha atakazotumia kwa ajili ya kuboreshea miundombinu yake.
Hamna eneo ambalo hatujawekeza fedha nyingi. Tunazungumzia zaidi ya takriban asilimia 15 ya mikopo yetu iko kwenye viwanda, lakini tuko kwenye construction.
Dr. Kimei amesema benki ya CRDB katika kuhakikisha wanawafikia Watanzania wajasiriamali wadogo na wakati kwa urahisi na haraka, walianzisha kampuni tanzu ya CRDB Microfinance, kampuni ambayo imeleta mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa wafanyabiashara wadogo na wakati. Kampuni tanzu nyingine ambayo imeanzishwa na benki ya CRDB ni CRDB Burundi, ambayo kwa kipindi cha miaka 3 toka kuanzishwa kwake imeanza kutengeneza faida na kwamba hivi karibuni wanatarajia kufungua tawi lingine la benki hiyo nchini Congo DRC katika mji wa Lubumbashi.
Serikali imepanga kufanya mambo haya katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, basi sisi tunajenga kabisa mfumo wa mikopo yetu itakuwaje, kwamba sekta hiyo tutaipa kiwango hiki kitaendana probably na sera ya serikali, kwa sababu serikali ina support.
Mwaka 2002 tulileta huduma ya kadi ambayo hakuna benki nyingine hata benki kubwa ziliweza kuleta, na kutokea pale tumekuwa tukiendelea kuleta huduma bunifu.
Kilele cha maadhimisho ya miaka 20 toka kuanzishwa kwa benki ya CRDB kinatarajiwa kufanyika mjini Arusha na makamu wa rais anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.